Ni wakati mzuri kabisa. Ni wakati mzuri kabisa wa programu hii sehemu ya kwanza katika shule ya Sabato. Nipo mimi hapa Selemani Jeremia pamoja na ndugu Michael James. Basi kabla ya yote, na wasi wote tufumbe macho tuombe. Ushukuriwe Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu mbinguni. Asante Baba kwa wema na ulinzi wako. Ni masaa matakatifu wote tumeenda katika hii programu sehemu ya kwanza katika ufunguzi wa shule ya Sabato. Tunakuomba uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Basi asante kwa muda huu tunapoenda kuanza masomo yetu ya shule Sabato, na muda huu tunaanza na somo la nchi za mbali au somo la ukuzaji, na ambaye anatuongozea kwenu ni mtumishi wa Mungu Sulemani Jeremia. Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Michael James. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kusikiliza somo la nchi za mbali ambalo linatoka katika nchi moja ya Zimbabwe. Somo ambalo lilikuwa nasema missionary abadilisha maisha yangu. Linawakilishwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Francis. Francis alikuwa akipenda sana muziki ya kidunia, pia katika flash yake alikuwa na muziki ya kidunia pia na midundo na ngoma. Francis alikuwa ni mtu wa kwanza au chotara katika kuwasili chuo kikuu kule Laos, Zimbabwe. Lakini Laos alipendezwa na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kitu ambacho alikuwa akifanya, lakini ndipo walipomshawishi na akaweza kujiunga katika chuo kikuu huko Zimbabwe kwa ajili ya kujifunza mambo ya teolojia. Francis katika harakati zake za masomo, marks ambazo alikuwa akipata alikuwa ni marks za chini sana, alikuwa akipata C au D katika masomo yake, kwa sababu masomo yake alikuwa hayaelewi, pia haswa lugha ya Kiyunani ambayo ilikuwa ikimsumbua. Lakini aliweza kumpata Profesa Leo pale chuoni na kumuuliza kwamba kwa nini mimi katika masomo yangu huwa sipati marks ambazo zinastahili katika masomo yangu. Ndipo Francis aliposhauriwa, Profesa alipomshauri Francis ya kwamba unatakiwa muombe Mungu ndiye atakayeweza kusaidia katika masomo yako. Ndipo Francis baada ya muda ulipokaribia mtihani alizidi kumwomba Mungu aweze kumsaidia maisha yake, lakini alimfuata profesa akiwa na karatasi yake mkononi akimwambia, Profesa, naona kama vile nitafeli katika huu mtihani wa teolojia. Profesa alimtia moyo na kumwambia kwamba kati ya watu ambao naona walikuwa katika hali ya chini sana mpaka sasa hivi kufikia hali ya juu ni wewe, kwa sababu naona ulikuwa katika kiwango cha chini, sasa hivi kiwango chako ni kizuri. Kwa hiyo muombe Mungu atakusaidia utafaulu katika masomo yako. Ndipo baada ya mtihani kufika, Francis aliweza kufanya vizuri katika mtihani wake na akamshukuru Mungu kwa sababu amemsaidia katika masomo yake. Lakini baada ya muda Francis alipata kazi na akawa mkurugenzi wa vijana katika nchi ya Zimbabwe katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa sababu ya kumtegemea Mungu, Francis aliweza kufanikiwa katika maisha yake, na alipiga magoti na kusema, asante Mungu kwa msaada wako, kwa sababu nimepata kitu kwa neema ambacho sikuwa sikitarajia katika maisha yangu. Kitu ambacho tunatakiwa tujifunze katika hiki kisa, kutambua kalama zetu. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 7 na ile fungu la 7 linalosema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo hata sisi kama waumini wa shule wa kanisa la Waadventista wa Sabato tunatakiwa tutambue karama zetu. Kila mtu ana karama yake. Tunaona Francis alipata karama ndio akawa mkurugenzi wa vijana katika nchi ya Zimbabwe. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa tujifunze katika hiki kisa, kuitikia wito. Tunaona Francis alitikia wito mpaka kuwa mtumishi mwema na ambaye anamtegemea Mungu katika maisha yake. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14 na ile fungu la 11, basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anena atakuwa mjinga kwangu. Pia kitu cha tatu ambacho tunatakiwa tujifunze katika hiki kisa, tunapokuwa na changamoto yeyote tumtegemee Mungu katika ambaye ndiye msaada wetu.
Tunaona Francis alimtegemea Mungu ndipo akaweza kufanikisha katika maisha yake ya Ukristo. Ukisoma katika Yohana 15 na ile fungu la 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi nitawatendea. Kitu cha nne ambacho tunatakiwa tujifunze, kutoa shukrani kwa Mungu. Ukisoma Zaburi 111 na ile fungu la kwanza inasema, haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kitu siku ya leo ya Sabato ni kitu kama hicho, kwa sababu tunao Francis alipomtegemea Mungu aliweza kufanikisha katika maisha yake, ndipo akawa mkurugenzi wa vijana katika nchi ya Zimbabwe. Ndipo akasema asante Mungu na akashukuru sana. Kwa sasa tusisahau kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo atakalotutendea katika maisha yetu. Hilo lilikuwa kama somo la nchi za mbali la wiki iliyopita. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi asante kwa wote ambao tumeweza kusikia somo la utume kwa mtumishi wa Mungu. Vitu ambavyo ameweza kuvielezea ni vitu ambavyo sisi wenyewe vinatukumbusha ni jambo gani ambalo tunapaswa kufanya. Basi Bwana wabariki sana.
Asante sana ndugu Michael James, na ni muda mzuri tena na mwafaka kabisa wa kwenda kusikiliza somo la ukuzaji. Basi ndugu James, karibu kwa ajili ya kutuletea somo la ukuzaji.
Basi wakati huu ni somo la ukuzaji, na somo linasema kuwafanya wanafunzi au kuwafanya washiriki. Kwa hiyo kuna hoja mbili ambazo tutaenda kuziangalia katika somo hili, ya kwamba kati ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi au kuwa mshiriki. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukiangalia hapa ni utofauti kati ya mwanafunzi na mshiriki. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura 19 ambalo linasema kwamba tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo katika somo letu la ukuzaji tutaenda kuangalia tofauti mbili kati ya mwanafunzi na mshiriki. Kwa hiyo tunapokuwa tunasikiliza tuweze kupambanua kwamba ambaye anaenda kumhubiri, je, namfanya kuwa mshiriki au kuwa mwanafunzi? Tunaanza kuangalia upande wa mwanafunzi. Jambo la kwanza tunasema kwamba mwanafunzi, kila mwanafunzi wa Yesu ni mshiriki wa kanisa. Lakini mshiriki, si kila mshiriki wa kanisa ni mwanafunzi wa Yesu. Ya kwamba upande wa mwanafunzi tunapoenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wanakuwa na sifa hizi. Sifa ya kwanza ni kila mwanafunzi wa Yesu ni mshiriki wa kanisa, kwamba unapokuwa mwanafunzi wa Yesu tayari umeshakuwa mshiriki wa kanisa. Kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kufuata kila ambacho Yesu Kristo anatuagiza kukifanya katika maandiko matakatifu. Wewe ndio unayeitwa kuwa mwanafunzi. Hiyo unapokuwa mwanafunzi pia umeshakuwa mshiriki wa kanisa. Lakini ukiwa tu mshiriki lakini wewe si mwanafunzi, una sifa hii. Anasema kwamba si kila mshiriki wa kanisa ni mwanafunzi wa Yesu. Ya kwamba kuna watu ambao tunawafanya, tunawatoa katika upande mwingine na kuwaleta kwa Yesu Kristo, lakini wanabakia kuwa washiriki tu, si wanafunzi wa Yesu Kristo. Ikimaanisha ya kwamba katika zile taratibu za maandiko matakatifu wanaishi vile ambavyo wanapenda, ila tu ni washiriki wa kanisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa ya mshiriki. Lakini jambo la pili, mwanafunzi anajua wajibu wake mkuu ni kwa Yesu. Kwamba sifa ya pili ya mwanafunzi, wajibu wake ni kwa Yesu peke yake. Anatambua hilo wajibu ya kwamba ni kufanya kazi ya Mungu, ni kusoma maandiko matakatifu, kuomba na kazi zingine pia. Lakini upande wa mshiriki anawajibika kwa kusudi la kanisa tu, kwamba mshiriki ana sifa, yeye anawajibika kwa ajili ya kanisa tu, kwamba aweze kuonekana tu ndani ya kanisa akifanya kazi, lakini hatambui wajibu wake kwa Yesu. Mtu kama huyu akija sehemu fulani akakwazwa, ni rahisi sana kuachana na ibada. Lakini jambo la tatu tunaenda kuangalia upande wa mwanafunzi, hafichi dhambi zake, maana anaonekana kwa Yesu kila mahali. Ya kwamba huyu mwanafunzi yeye dhambi zake Hafichi kwa sababu anaonekana na Yesu kila mahali anapokwenda. Kwa hiyo ni mtu wa Mungu ambaye anajitahidi sana asitende dhambi, na akitenda dhambi anatubu. Kwa hiyo ni sifa ya mwanafunzi. Lakini upande wa mshiriki ana sifa, anaficha dhambi zisifahamike kwa kanisa. Kwa hiyo yeye huwa anaangalia upande wa kanisa tu, haangalii mbinguni kwanza kwamba linaonekana au sionekani. Kwa hiyo yeye mara nyingi huficha dhambi kwa kanisa. Kwa hiyo kanisa analificha maovu ambayo anayatenda, na anashindwa kufikiria kwamba yupo Mungu wangu wa mbinguni ambaye ananiangalia kwa kila ambacho ninakitenda. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa ya mshiriki upande wa kuficha dhambi. Kwa hiyo yeye anaficha kanisa dhambi zake kwa kwamba kuna Mungu ambaye anamuona. Lakini jambo la nne anasema kwamba upande wa mwanafunzi anajua ushirika wake kwanza upo mbinguni, si katika kitabu cha kanisa tu. Ya kwamba sifa ya mwanafunzi ya kwamba ushirika wake anatambua upo mbinguni kwanza, halafu katika kanisa lake mahalia. Kwa hiyo tunapotambua kwamba ushirika wetu kwamba kwanza upo mbinguni, lazima tutawajibika kwa kila ambacho tumekusudia kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Lakini upande wa mshiriki anasema kwamba anajua ushirika wake upo kanisani tu. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ni mshiriki anajua tu kwamba ushirika wake upo kanisani, si mbinguni. Kwa hiyo anatenda mambo yake kwamba ushirika wangu upo kanisa fulani, lakini hatambui kabisa ya kwamba ushirika wake unatakiwa kwanza uandikwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio sifa ya mshiriki. Lakini sifa namba 5, upande wa mwanafunzi anafanya mambo kwa utukufu wa Mungu hata kama hatasifiwa na watu. Ya kwamba tuna mambo mbalimbali ambayo huwa tunafanya kwa kusudi la Mungu, lakini upande wa mwanafunzi yeye hufanya mambo kwa utukufu wa Mungu, ya kwamba Mungu aweze kumtukuza, si mwanadamu, hata kama asiposifiwa kwa jambo ambalo analifanya, lakini anatambua wajibu wake ni kwa Mungu tu, si kwa mwanadamu. Lakini upande wa mshiriki anasema anafanya mambo ili asifiwe na watu, hata kama mambo hayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Ya kwamba upande wa mtu ambaye ni mshiriki, asilimia kubwa mambo yake hutenda ambaye hayaleti utukufu kwa Mungu, ya kwamba yeye anaangaliwa aweze kusifiwa na watu ndani ya kanisa au kupongezwa na watu ndani ya kanisa, pasipo kuangalia jambo ambalo nalitenda linatendeka katika utukufu wa Mungu au la. Kwa hiyo upande wa mtu ambaye tunamuita ni mshiriki wa kanisa, yeye mambo yake anatenda ili kanisa liweze kumsifu, haangalii kutukuzwa na Mungu. Kwa hiyo huo ni upande wa mshiriki. Kwa hiyo pia jambo la sita jingine anasema kwamba anachunguza maandiko na kuomba kila siku ili kudumisha mahusiano na Mungu. Upande wa mwanafunzi wa Yesu, yeye husoma maandiko matakatifu kila siku, pia na kufanya maombi mara kwa mara ili kudumisha mahusiano yake na Mungu. Tunajua njia ambazo zinatufanya kudumisha mahusiano kati yetu sisi wanadamu na Mungu ni kwa njia ya kusoma neno la Mungu ambayo ni sauti ya Mungu na kuomba kama kuwasiliana na Mungu wetu wa mbinguni. Hizo ni njia ambazo zinadumisha mahusiano kati ya sisi wanadamu na Mungu. Kwa hiyo mwanafunzi huyatekeleza hayo yote kila siku iendayo kwa Mungu. Lakini upande wa mshiriki anasoma maandiko mara chache hata bila kuomba. Kuna baadhi ya watu wa Mungu ambao kwa wanapokamata kusoma Biblia haombi, ni kana kwamba anasoma gazeti. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo anakuwa nayo ya kwamba yeye maandiko matakatifu hasomi mara kwa mara au hasomi kila siku, ni mara chache sana anasoma maandiko matakatifu, na kuomba kwake ni kuomba kule kujisikia au sio ombi ambalo linampendeza Mungu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya mshiriki kwamba yeye upande wake si mtu wa kusoma maandiko sana, ni mara chache chache, na kuomba kwake si kuomba mara zote. Kwa hiyo hizo ni sifa kati ya mwanafunzi wa Yesu na mshiriki wa kanisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika vipengele vyote hivi sita ambavyo tumeweza kuviangalia, tuweze kujitathmini ni sehemu gani ambayo Tumeweza kupungua katika sifa zote hizi sita. Tuweze kuangalia ni wapi ambapo tumeweza kupungua, tuweze kuwa wanafunzi wa Yesu na wala si washiriki wa kanisa. Basi na Bwana awabariki. Hapa ndipo mwisho wa somo letu la ukuzaji. Amina.
Asante sana ndugu Michael James. Tumeona vyema kabisa jinsi somo la ukuzaji ambazo lilikuwa linatuasa vyema tusiwe washiriki mbali tuwe wanafunzi wa Yesu. Mr. Michael, je, Sabato ya leo washiriki unatuachia nini sasa, tujifunze nini kutoka kwa hili somo la ukuzaji?
Naam. Kwa sababu ni somo la ukuzaji linalenga kukuza mambo ya kiroho, ya jambo ambalo ningependa kusema katika hili la kwanza, tuweze kutambua kwamba sisi tumefanyika kuwa wanafunzi na si washiriki tu wa kanisa, kwamba tumefanyika kuwa wanafunzi.
Ndio.
Wanafunzi wetu ni kutambua ushirika wetu kati ya Yesu Kristo na sisi wenyewe wanadamu. Kwa hiyo kila ambacho Mungu anachokihitaji sisi kuwa wanafunzi na si washiriki, kama ambavyo tumeweza kuona sifa za mwanafunzi ya kwamba yeye na Mungu ni kitu kimoja. Pia anatambua wajibu wake kwa Mungu, pia hawezi kuficha dhambi zake kwa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu wewe anakuona, basi hawezi kumficha kwa jambo lolote. Pia anajua ushirika wake uko wapi, uko mbinguni, si tu katika kanisa mahalia. Pia anafanya mambo yake kwa utukufu wa Mungu, si katika utukufu wa mwanadamu. Pia anasoma maandiko kila siku na kuomba, si mara chache chache. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo mwanafunzi lazima awe nazo. Asante mtumishi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kabisa kwanza ushirika wetu wa kwanza yuko mbinguni. Asante.
Basi Bwana wabariki. Hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu hiki cha shule Sabato sehemu ya kwanza. Basi tunapohitimisha tuweze kupata ombi. Baba yetu mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hiki kizuri. Uwabariki, utubariki sote ambao tumeweza kusikiliza na tunaendelea kusikiliza kipindi hiki. Roho wa Mungu awe pamoja nasi tunapoendelea vipindi vingine. Yesu tubariki.